Kwa jina naitwa Dr. Khatib Shani Khatib, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini ni daktari dhamana hospitali ya wilaya hapa Vitongoji. Tuna hospitali yetu inahudumia takriban population ya watu 136,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, na hospitali yetu ina hadhi ya wilaya ikiwa na department nne kubwa ambazo zinaongozwa na madaktari bingwa. Tuna department ya internal medicine ambayo ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani tunaye hapa, lakini pia tuna daktari bingwa wa magonjwa na afya ya watoto, yani pediatrician. Tuna daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, yani obstetrician and gynecologist, lakini pia tuna daktari bingwa wa upasuaji ambaye anaitwa general surgeon. Sambamba na speciality hizo ambazo tunazo katika hospitali yetu ya Vitongoji, pia tuna huduma nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana hapa katika hospitali yetu ya wilaya. Tuna huduma za RCH, yani za mama na mtoto. Tunatoa huduma za meno, tunatoa huduma za macho na tunatoa huduma nyingine za ushauri nasaha ikiwemo katika kitengo cha virusi vya ukimwi kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini pia kwa watu ambao wanaishi na magonjwa ya muda mrefu ambayo ni presha, sukari na magonjwa mengine ya njia za hewa. Lakini pia sambamba na huduma hizo ambazo zinapatikana katika hospitali yetu ya wilaya, tuna huduma ya wagonjwa mahututi ambayo inaitwa kwa kitaalamu inaitwa intensive care unit au kwa ufupi inaitwa ICU, ambayo tunategemea muda si mrefu itaanza kuoperate. Lakini pia tuna huduma za wagonjwa wa watoto wachanga mahututi ambayo inaitwa NICU, ambayo nayo tunategemea ndani ya muda mchache ujao itakuwa tayari inaanza huduma. Tuna upatikanaji mzuri wa madawa ikiwemo aina zote ambazo ni essential drugs ambazo tunazungumza kwa mujibu wa standards za WHO, ikiwemo za malaria, za kina mama na watoto, za magonjwa ya sugu ikiwemo pressure na sukari. Lakini pia tuna dawa mbalimbali ambazo zinatibiwa, zinatumika kutibika magonjwa mbalimbali ambayo ni yale magonjwa ambayo ni ya mara kwa mara tunaiona mara kwa mara katika jamii ambayo tunaihudumia. Lakini pia cha kushukuru ni kwamba tuna mtambo unaozalisha hewa ya oxygen katika hospitali yetu ya wilaya ya Vitongoji, na ni hospitali pekee kwa Pemba ambayo inatoa huduma hiyo, na hospitali nyingine ambazo zimebakia zote wanapata huduma hiyo kutoka kwetu. Kwa kweli haya ni mapinduzi makubwa ambayo yamefanywa katika sekta ya afya na Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, na kwa shukrani zote tunazozijua ni vyema kumpatia kwa sababu tulikotoka na sasa ni mapinduzi makubwa sana ambayo tunayaona. Unaweza kushuhudia kama utakuwa umepata kufanya ziara katika hospitali yetu, kuna mabadiliko makubwa katika vifaa tiba. Tuna mfumo ambao sasa hivi kwa mfano x-rays ambazo tunazitumia hapa tunaweza kuzishare kwa kupitia mtandao na tukapata expertise kutoka nje ya Pemba, tukapata expertise opinion kutoka Unguja, kutoka Muhimbili na kutoka nje ya nchi pia. Lakini pia tuna vifaa mbalimbali ikiwemo katika department ya emergency ambayo pia ni katika miongoni mwa department ambazo tunazo na ina operate. Na vifaa hivi ni vifaa ambavyo ni vya kisasa sana na vinafanya kazi kwa ufanisi ambao unategemewa kwa standards ambazo zinakubalika. Tuna mfumo mzuri wa takwimu katika utaratibu wa kuona wagonjwa wetu. Tunaweka kwenye mfumo ambao ni rahisi kabisa ku retrieve zile information zao, kitu ambacho hapo zamani kidogo ilikuwa ni changamoto, na kupata taarifa za mgonjwa ambaye aliumwa tu wiki iliyopita ingekuwa changamoto, lakini kwa sasa ni kitendo tu cha kuweka namba yake alafu anakuja, unajua taarifa zake za zamani. Kwa kweli haya ni mapinduzi makubwa.
Wagonjwa wetu wanapata chakula ambacho kinakubalika kwa standard za Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo kiujumla, kwa kweli tunafanya kazi katika mazingira ambayo ni ya kisasa zaidi, yanayokaribia kuendana na standard za WHO na za kimataifa. Tumepata kwa sababu ya hizo ambazo nimezitaja tangia awali, kwenye mafanikio yote kunakuwa na changamoto mbili tatu ambazo hazikosi. Changamoto yetu kubwa inaenda sambamba na mafanikio ambayo tumeyapata. Tunapokea wagonjwa wengi, na labda ni kwa sababu ya huduma ambazo tunazitoa, lakini tunapokea wagonjwa wengi kwa siku kiasi ambacho imekuwa ni changamoto kidogo kutoa huduma hizo kwa wagonjwa wetu kwa kiwango cha kuridhisha sana, na ile patient satisfaction tunaweza tusipate zaidi kwa sababu ya idadi ya kubwa ya wateja ambao wanakuja kwa siku. Tuna wastani wa wagonjwa 350 kwa siku. Anaweza kuzidi hapo, anaweza kupungua, lakini huo ndio wastani. Sasa kwa hospitali ya wilaya kupata wagonjwa 350 kwa siku kwa kweli ni changamoto, ni nje ya standard ambazo zimewekwa na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo ni waase au ni washauri wa wateja wetu ambao wanakuja kupata huduma zetu hapa. Hospitali yetu ni ya rufaa kwa kiwango cha kwa hadhi ya wilaya. Kwa hiyo tunategemea kwamba tupate tu zile kesi ambazo zinahitaji matibabu ya kibingwa zaidi na sio tu magonjwa yote ambayo yangetibika katika vituo vingine vya afya vidogo vidogo. Tulitegemea wagonjwa wanaokuja hapa ni wale aidha wamepata rufaa kutoka kwenye vituo vya afya huko chini, au labda walitoka katika hospitali nyingine tunaolingana kihadhi za wilaya ambazo hawana department za kibingwa kama ambazo tunazo sisi. Kwa hiyo ni waase wa wananchi na wateja wetu kiujumla kwamba ni vyema watumie vituo vya afya viliko kule chini ili kupunguza huu mzigo ambao tunaupata kwa siku, ili kukuza ufanisi na kiwango cha huduma ambazo tunazitoa na kufikia kile kiwango cha wagonjwa wetu kuridhika kwa mujibu wa huduma ambayo tunaipata. Polisi yetu haitukatazi mtu akija hapa kutibiwa au kumrejesha, lakini watu wazingatie kwamba unapokuja katika eneo ambalo lina watu wengi kwa wakati mmoja, usitegemee kupata huduma ambayo ni ya kiwango ambacho kinatakiwa kwa sababu ya wingi wa watu ambao utakuta hapo. Kwanza, muda utakaotumia pale utakuwa ni mrefu zaidi kuliko ambao ungeutumia kule kwenye kituo cha afya. Lakini pia utakutana na daktari ukiwa tayari umechelewa, kitu ambacho sio wewe pekee kuchelewa, lakini na daktari amechoka kwa sababu ya kuona wagonjwa wengi. Kwa hiyo standard ya service ambayo anaweza akaitoa daktari kwako inaweza isiwe ya kiwango ambacho kinakubalika kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani au la kimataifa. Kwa hiyo pamoja na faida ambayo tumeipata, pamoja na maendeleo na mapinduzi ya kiafya ambayo tumeyapata katika hospitali zetu hizi za wilaya, nirudie tena au ni waasi tena wananchi kufanya matumizi mazuri zaidi katika vituo vya afya ambavyo vipo na vimetuzunguka, na kila kilomita nadhani 5 basi kuna kituo cha afya.